Nina jina Goma, Kongo wananikubali.
Goma Kongo.
Kongo wananikubali mwanangu.
Kongo. Aha.
Burundi jina kubwa. Uganda usiseme mwanangu. Mimi nilitumiwa advisor wa president anaitwa Buchaman. Advisor to the president on ghetto affairs, kakuja hapa Kenya kaambia nenda kakutana na Cassypool. Museveni kamtuma. Haja onge na mimi. Na mimi na support Museveni mwanangu, kwa sababu Museveni ndo rais ambaye anafaa kusapotiwa. Museveni ndo anabadilisha maneno ya Uganda. Bobi Wine nilisema ni mwizi. Not mwizi, nilisema Bobi Wine ni businessman,
Mfanya biashara, sio mwanasiasa.
mfanya biashara, sio mwanasiasa. Huwezi kuwa na machoku na unataka kugombea urais. Tunasema vile iko na tuogope. Tupeleke kotini mwanangu.
Ha?
Na kurudilia, nataka nikuweke sawa.
Aha. Aha.
Museveni katuma
Mshauri wake, mshauri wa rais nchini Uganda.
advisor, mshauri wake nchini Uganda yoitwa Buchamani, aje tujadiliane jinsi tutafanya vile. Na mimi naenda kukampenia Museveni. Utaniona Museveni State House kwa Museveni, kwa sababu najua ndo rais bora. Watu wanasema oh, Cassypool, mbona una support nini? Inakuwa kipumbavu. Mimi na support kwa sababu nina akili timamu. Siwezi kumsupport ati Bobi Wine ni kijana kama wewe, mbona unamsupport Museveni? Namsupport kwa sababu ndio rais bora ambaye anaweza shikilia Uganda.
Nchi.
Bobi Wine mwanabiashara na ni mshikaji.
Bobi Wine mfanya biashara.
Ndio maana Machoko atampa hela, nenda kafanye. Babu, tusifanye biashara na wananchi. Hizi ni za ndani mwanangu, na sio hizi sio za Channel 7, hizi ni mimi naongea.
Hizi kweli umenipa za ndani hizi. Hizi ni za ndani kweli kweli.
Hizi ni za ndani. I reflect maoni ya Channel 7. Na Bobi Wine tutamkumbusha na tutamwambia tunakujua unaendanga Amerika, unachukua hela, ukisema kuna vile kwa wale watu wengine, unakuwa bombo club, tunarudi huko unafanya biashara na vijana wa ghetto. Sisi tuna support Museveni na naomba East Africa wasupportini Museveni.
Na muda wa uchaguzi na muda utaenda kule.
Na mimi naenda kumfanyia campaign. Mimi nitakuwa rais ndugu yangu, singependa Uganda ikuwe na rais kama Bobi Wine. Mshtuka shtuka mwanangu.
Kuna msanii mmoja anatoka Kongo ndugu yangu, kuna msanii mmoja anatoka Kongo. Nadhani atakuwepo kwenye festival bila shaka. Anaitwa nani yule msanii? Nasikia pia kuna mkono wako pale.
Nimekwambia niko na msanii mkubwa anaitwa Ferre Gola.
Ferre Gola.
Ferego King wa rumba mwanangu.
Ferre Gola kutoka Kongo. Kongo nzima anajulikana.
Inachukua wiki mzima kufunga waya kwa sababu gitaa lazima zilie mwanangu, drum set zilie kabisa. Mimi nitakuwa na mlaki. Nimekwambia silaki vibonzo. Silaki tu watu wenye kawaida mwanangu, unasikia. Wacha nikwambie mwanangu, bwana mshikaji anakuja pale airport, nilikuwa nimemfungia nikasema yule aingii, lakini washauri wakaniambia mwachilie udogo aje tu. Yule kwa namshika pale airport. Vile niliingia dini ya Rastaman, wakaniambia Rastaman is a peaceful man.
Sasa ndio hivyo, fungua nyoyo bwana kwa Mwijaku, kwa Diamond hapo tuone.
Jah Rastafari, a Rastaman is a peaceful man.
Aha.
Nikasema Jah Rastafari mwanangu, nikasikia uwepo imeniingia. Nikasema nimeachilia dogo aje. Nilikuwa nimshike yule pale, nimweke pingu mwanangu. Monde nilikuwa namshikia airport pale. Marasta fraternity wakaniambia ukimshika tunakutoa kwa dini. Nikamwambia basi dogo aingie.
Za ndani.
Za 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 kabisa mwanangu. Za ndani mwanangu. Babu. Babu.
Yule alikuwa anakaa ndani.
Nilikuwa namshika babu namweka ndani mwanangu. Rastaman is a peaceful man. Nimeiva nyanya jicho nyanya.
Alikuwa anakaa jicho nyanya kwa nini?
Vipi shehe?
Kasi. Kasi jicho nyanya kwa sababu gani?
Vipi? Sasa unajua kuwa mrasa lazima ukutane na moshi mwanangu.
Kuna vitu vyenu mnatumia.
A Rastaman is a peaceful man.
Kwa hiyo ulipiga moshi.
Eh?
Unakiri leo ulipiga moshi.
Lazima usafishwe, utolewe vitu kwa ulimwengu za kiroho. Nikamwambia dogo ingia, shukuru marastamani, kwa niambia wacha jamaa ingia pige show. Ndio nikamwachilia. Lakini yote tano tisa ni ya kwamba Ferre Gola msanii ambao ni mkubwa sana, shehe, msanii mkubwa sana ambaye anatingisha East Central Africa, yuaja na anakuja tarehe 2 Disemba, atakuwa anapiga live performance pale Polo Club Ngong Road.
Sawa.
Cassypool, tunamaliza maliza mwisho kabisa hapa. Mimi natamani mambo yawe mazuri sana. Natarajia kukuona kwenye Oktoba Festival. Natarajia kukuona kama ulivyoniambia utakuja kutazama burudani
Nitakuwepo, nitaenda kuona Nyashinski na burudani, lakini sio nitakuwa nimeenda kuona Mondi.
mbalimbali. Burudani.
Alafu pia niko na diary ambayo ni kubwa sana, kwa vile boss wangu Sofa ya pia ambao ni mama ambao namheshimu sana, atakuwa anakuja, nitakuwa na mlaki kwenye airport, nitakuwa na mlaki officially.
Tarehe ngapi anakuja safari?
Anaingia tarehe 8 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah nitakuwa namchukua pale airport tukielekea Le Grand Luo Festival ambayo inafanyika tarehe 11 mwezi wa 11 saa 11 jioni hadi saa 11 asubuhi.
Tarehe 11.
Na tutakuwa na vitu mzuri mzuri, kwa maana kutakuwa na Prime Minister Raila Amolo Odinga, baba wa taifa atakuwa pale, tutakuwa na mama wa taifa, tutakuwa na wabunge, chawa rais atakuwa kwenye nyumba, na tutakuwa na densi ambazo ni tofauti tofauti. Mwanangu, nilikwambia kuna densi ambayo inaitwa Surrender.
Surrender.
Unakuja na mama, Mungu alimjalia akapata mtoto, hajapata kuongeza mtoto, mama anaweka mikono, unaingia unapiga surrender, mama analala kwa kifua, mkicheza mnacheza mnacheza, unaona mnaangukia kitu inaitwa Sister Tita. Hiyo inatoa mapacha.
Sister Tita hiyo.
Inatoa mapacha.